Yep, tuko ndani ya Maisha Ya Sasa tena na tuko na msanii wetu Wema, na leo tupo naye kwa kupiga naye story ili tuweze kujua vingi kumuhusu yeye. Au vipi bwana Wema?
Fresh namba.
Ah, fresh, naambia harakati.
Mungu ana bless mzee wangu. Kiona naamka basi hivyo tu, nashukuru Mungu.
Mziki naona mnazidi kusukuma
Kawaida kawaida, si tunajitahidi kadri ya uwezo tunaweza yao.
kweli. Aha, sasa vipi sasa mziki unaonaje sasa mnavyoona ukifanya kazi ya mziki?
Mziki siku hizi umechangamka bwana, maana tuna madogo wengi siku hizi.
Mhm.
So naona kama vile yani kidogo tumekuwa yani tulitoka nani sehemu hii tunaenda kusema nani, yani tunakuwa kama vile hivyo yani tunajitahidi.
Ukweli. Na support unaionaje kwenye mziki kadri siku zinavyozidi kwenda?
Support ni ile ile mzee wangu, nisikudanganye, nisiwe muongo, support inakuwa ni ile ile.
Mhm.
Maana kuna kikweli kuna watu ambao wanapewa support kabisa na kuna wengine support ni kawaida.
Mhm.
Inabidi wewe mwenyewe unajitafuta wewe mwenyewe, yani una push muziki wako mwenyewe, unafanya kila kitu mwenyewe. Kama una marafiki, ndugu ambao watakusupport, hapo ndio inakuwa fresh. Lakini kama huna inakuwa ni wewe mwenyewe.
Sasa wewe unapewa support ama unajisukuma, unajitafuta mwenyewe ama unasukuma mziki kivyako yani?
Mimi muda mwingine nakuwa nasukuma muziki kivyangu. Kuna wanaonijua lakini wanakuwa wanasaidia kidogo.
Mhm.
Na ila sana sana mimi ndo nakuwa na push muziki wangu. Yeah.
Okay, so kwa hivyo wewe ni wale ambao unakuwa ukitoa ngoma una check marafiki zako, oh, mwanangu ni posti huku mwanangu, yani goma liende mtaani, si ndio hiyo?
Amna, mimi so hivyo bwana.
Yeah.
Mimi nachopenda mimi marafiki zangu ambao wananizunguka wengi wanakuwa wananisupport.
Mhm. Mhm.
Hata kuna kipindi nilikuwa nasema mimi nataka niache mambo ya kurap, kuimba muziki, wakasema hamna, endelea nini nini.
Mhm.
Unajua kuna muda kikweli, kuna muda nilifanya muziki nikaona hamna support. Yaani hakuna mtu ambaye kuna baadhi ya watu wananipush lakini hawa, haitoshi.
Mhm. Hawapushi vile ambavyo inastahili.
Sasa nikaanza kuwa na mawazo ya kusema bana mimi nitaacha nani muziki nini, akasema hamna. Wewe endelea, kama support itakuja tu.
Na of course kasi uliokuwa nayo hapo zamani na ambayo unayo ninaona kama ni tofauti.
Ndio unaona sasa.
Ngoma kwa kutolea zinachelewa, japo kuwa majuzi tumepata ngoma ukitudisi sisi watu wa media kwamba hatusapoti.
Noma.
Mhm. Sasa kwa nini uliamua kuwaongelea watu wa media? Ni kweli hawasapoti?
Kikweli nisikuwe mwongo, kuna baadhi ya nini nisemeje? Kuna baadhi ya radio na TV zinakuwa hazisupport muziki wetu.
Mhm. Mhm.
Na mimi bwana nikwambie kitu.
Mhm.
Ukisikia mtu ameachika, media zitapost mpaka wewe mwenyewe unaona, yani wanapost wanarudia bana sijui nani fulani wameachana, sijui nani wamechitiana.
Mhm. Wameacha. Okay.
Ila ukiona kuna wasanii wakina sisi tukitoa nyimbo,
Mhm.
of course kuna baadhi ya media zitapost, nisiseme oh zote zitapost, lakini kuna media nyingi huwa zikuwa zinaposti.
Mm.
Sasa sisi wasanii huwa inakuwa inatukata sana, kwa sababu nyinyi mnaanza media ama mnaandaa media, mnasema bana sisi tunaenda kusupport wasanii, lakini tukitoa nyimbo sisi
Mm.
unakuta yani hatupati support.
Sasa na vipi support gani wewe unayohitaji, kwamba wao wenyewe wakufuate home wakuambie bwana Wema tunataka tukusapoti, ama ushawahi kujaribu kuongea na wao ili waweze kukusupport ukaona wanazingua?
So no, kwanza mimi si maana kuna watu wanasema, kuna mtu anaweza kuambia sasa hivi wewe unahitaji support gani? Kuna watu wanasema mimi sihitaji support ya hela au nini.
Mhm.
Mimi nachotaka si, unajua wanasemaga muziki mzuri.
Unajiuza.
Sasa mimi kuna watu nakuwa naona wanapewa support kubwa, na ukiangalia muziki ambao wanaofanya naona kama ni alafu wewe mwenyewe unakuwa angalia sasa muziki wako ukicompare na huu muziki wa watu wengine ambao wanapewa support kuzidi wewe, unaona kama vile watu wanazingua tu.
Mhm. Mhm.
Ni vile tunajua radio sio ya kwako, huwezi kuforce mtu bana ni post nini na nini, hamna.
Mhm.
Itakuwa na yani hivyo unaacha tu, lakini mimi kuna radio nyingi zilikuwa zimeni nani ziwahi kunifuata akasema bwana sisi tunataka tufanye interview na mimi, na mimi nikawagomea. Kwa sababu gani? Nao wako na support. So nikasema na mimi siwezi nikafanya interview na nyinyi kwa sababu nyinyi mnaweza mkafaidika, labda mnaongeza huko, lakini mimi kipindi ambacho nahitaji support mkwake mnanisupport.
Oh.
So unaona inakuwa ni
Okay, so kwa hivi sasa hauhitaji support, unaona umejitosheleza.
amna. Unajua mtu anahitaji support kila siku mzee wangu.
Sasa ikiwa umesema kuna media ziliwahi kukufuata zifanye interview na wewe ukazikazia kisa kwamba zamani ulihitaji support wakakunyima, ina maana kwamba kwa sasa umeshajipata, uhitaji support yoyote kutoka kwao.
Kwa sasa mimi na watu ambao wanafanya kazi wananisupport sana, afu wanapush muziki wangu.
Mhm.
Sasa mimi nakuwaga hivi mzee wangu, wewe ukinivimbia na mimi nakuvimbia. Sasa si wote tuvimbiane, kwa sababu mimi usitaki wewe, mimi nataka unifanyie jambo langu utaki.
Mhm. Mhm.
Ila ukiwa na jambo lako unataka mimi ni show up afu ni haiwezekani mzee. Sisi wote.
Sasa kwani wewe kwanza wewe una management?
Mimi siwezi sema na management, lakini na watu ambao wanaweza sema wananisaidia.
Mm.
Yeah,
Ni ndugu, rafiki,
wengine ni ndugu, wengine ni wasanii wenzangu, wengine maproducer, yani watu kama hao.
na hauoni ikiwa umeamua kudisi media hii, hata hao wadogo ambao walikuwa nakusupport wataamua kutoroka?
Sasa mimi sifanyi muziki eti kwa sababu nionekane. Unajua bwana, kuna vitu vingine nani madogo wengi hapa wanafanya muziki ili mimi bwana, mimi napenda hip hop sana.
Mhm.
So mimi sio kusema eti nimewadisi wala hamna. Kuna vitu ambavyo unaona kila mtu anakuwa na maoni yake.
Mhm.
Sasa mimi sikusema eti kwa sababu ningesema ni wadisi, ningesema kabisa yani wakasema bana poa, yani hivyo yani. Sema tu mimi nimewakumbusha kwa sababu kama wewe ni mtu umeamua kufungua radio, umeamua kusupport wasanii.
Mhm.
Sasa support kila msanii. Sio kuna baadhi ya wasanii wa support na kuna baadhi ya wasanii wa support. Ah, haiwezekani. Sasa utakuwa ni radio ama inakuwa ni radio ya familia?
Oh, unamjua msanii Dudu Baya, right?
Dubai, wewe namjua.
Msanii wa Tanzania yule. Yule unajua kwamba alikuwa hasapotiwi na media yoyote kwa sababu ubabe wake na kuwachana watu wa media sana na kuwatusi.
Amna, unajua bana mimi wanaonjua. Sasa mimi ubabe wa nini? Mimi wanaonjua wananijua. Mimi si ni wewe unasema nimewadisi. Mimi kwanza sidhani kama nimewadisi.
Mm.
Nimewakumbusha tu.
Ulikuwa unawakosoa.
Kwa sababu ningesema sasa hata kwa kosoa nimewakumbusha kwa sababu ningesema mimi ni wadisi.
Mm.
Ingekuwa ni vitu vingine.
Oh.
Yaani ingekuwa ni ningeachana kabisa afu wanasema bana. Nimewakumbusha tu waone kama sisi wasanii, especially sisi ambao tunaanza muziki, tunahitaji support sana.
Mhm. Mhm.
So ukikuwa una mimi hakuna kitu kinaniumiza sana. Of course radio sio yangu, siwezi, but muda mwingine nakuwa na mind kwa sababu gani?
Kweli. Mhm.
Wewe unasema ni una support muziki. Ila kuja kuangalia vitu ambavyo unapea nguvu nani sana ni mahusiano.
Mhm. Okay.
Sio vibaya, lakini muziki sisi tunafanya muziki ili tujulikane, niseme hivyo.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa wewe unakuta fulani ameachika, bwana unapost mara mia mia mara mia, yaani unampost leo, kesho, kesho kutwa.
Unajua kingine watu wa media waga wanaichukulia kufanya hii kazi kama kazi ambayo inapaswa kuwalipa na kuwaingizia kipato, na mara nyingi watu wa media wanaendaga mahali ambako wanaona kuna fan base kubwa wapo, ambapo watapata watazamaji wengi na watu wengi wataangalia. Sasa sijui sasa wewe unakuwa unafanya kitu gani ili mradi kutisha mioyo ya watu nini, ili watu waseme okay, leo tukimposti huu mwamba nadhani kuna chochote kitapatikana.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Ukisema eti media inapaswa kufuata nani kwenda kuhoji mtu ambaye ana
Sijasemi napaswa kufanya hivyo, lakini wengi wanabezi mahali ambako wanaamini watapata kipato, maana wanafanya kama biashara ile.
kwa sababu hawana uzoefu.
Mm.
Bro, media, ngoja nikwambie, Wasafi ni radio kubwa.
Mhm.
Unaweza ukatoa nyimbo moja na wakakuhoji.
Mm.
Na ni radio kubwa.
Okay.
Sasa we mtu unaniambia oh, utaenda kuhoji mtu ambaye ana fund. Yaani nakuona kama vile hujui unachokifanya. Kwa sababu hata ukiangalia wasanii wengi sehemu ambapo walianzia walikuwa wanahojiwa na hawakuwa na kitu chochote.
Kwa hivyo unaniambia kwamba hawa wasanii wanaokwenda kuhojiwa Wasafi Media hawalipi chochote kitu ili waweze kufanya hiyo, sijui kama wanafanyaga media tour, sijui wanaendaga kuhojiwa kawaida. Sababu nadhani ukifanya media tour inabidi ulipe kiasi ili mradi uweze kuzungukia kwenye vituo vyote vya radio.
Sasa unajua nini? Ngoja nikwambie kitu. Ukitizama radio, ukisema Wasafi radio kubwa sana. Mimi hapa Marekani sidhani kwa sisi ambao tumetoka Afrika, sidhani kama kuna radio kubwa. Gani? Labda wewe nikuulize kabla, labda kama unajua radio kubwa ambayo tunasema bana huyu mtu akini wherever akini promote kuna kitu ambacho nitapata. Nani?
Sijui, ila wote wanapambania kufikia huu ukubwa wewe unaoongelea.
Sasa unajua nini bwana?
Lakini pia unajua kwamba nyinyi wasanii mkiwa kwenye ma video music nini, mnatutambia pale kwamba mna pesa nini, au kwa wewe unajiita Ginimbi sijui nani. Sasa mtangazaji kuja yani from nowhere anakuja kutafuta, hujampa chochote, hujamlipa, hujamuita, unakuta wengi wanapata changamoto kama hizo, na anaamua kuposti hicho ambacho hajalipwa, lakini anajua atapata chochote kitu kwa kiposti hiyo nani hiyo clip.
Sasa we, mimi nataka nikuulize swali sasa we. Hivi okay sawa, okay basi. Tuachane na mimi. Okay, mimi wasije kunihoji. Wewe wao, mimi nataka sana niwaulize wao ambao wewe wamewahi, mtu gani ambaye wamewahi kumhoji afu akapata pesa? Waniambie ni nani?
Sijui, maana mimi kama hivi ndo tunajitafuta, tunajaribu kukuza media yetu, tunahoji kila mtu, lakini sisi hatuko kwa sababu kwamba tuna basic na kitu fulani. Sisi tuko hapo kwa kukuza vipaji na kuangalia maisha ya wasanii wa sasa wanavyoishi.
Sasa unasikia kitu umesema kukuza vipaji. Unaelewa hapo?
Yeah.
Ukisema sasa kukuza vipaji,
Sasa tatizo ni kwamba kama ulivyosema hapo awali, wengi wanafanya ambavyo hawajui, lakini kiukweli media na zenyewe zinakuwa zinahitaji chochote kitu juu, sababu ukija kuangalia kuna baadhi ya media unakuta zinatoka masteti mengine, anaunguza kiwese kufika hapa kuja kukuhoji, unaona. Sasa aweza katoka huko state nyingine anakuja kukuhoji na anajua hakuna chochote kitu atakachokipata na anatumia kiwese.
ngoja kuna msemo hivi sijui wanasemaje hivi msemo. Wanasema ukiwa unaanza kufanya kitu usitegemee kupata pesa kwanza.
Kweli.
Fanya, alafu kama ni kesho, kama ni kesho kutwa, ili upate pesa.
Invest muda wako pale na pesa yako pale yote.
Sasa mimi ukija kuniambia eti oh wewe utakuja kunihoji alafu mimi nikupe hela, naona kama vile unazingua yani. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe kuna sisi kuna kipindi tulikuwa tunaanza muziki, tulikuwa tunafanya collab for free. Tunafanya kwa bure kwa sababu nini? Ndio tunajitafuta. Kuna mtu alifika tukaanza tukasema hivi, unajua nini? Hivi naona nimekuwa kama yani nilikuwa kidogo. Inabidi nipatie kiasi hiki.
Okay.
Kiasi hiki, kiasi hiki, kiasi. Sasa ukikuja kwangu naambia oh bana mimi wewe nikuhoji inabidi unilipe. Bana, sasa kwanza nakulipa sasa. Mimi alafu mimi nafaidika nini?
Wewe unafaidika support.
Ama unajua nini nyinyi waandishi wa habari bwana? Kuna vitu ndio maana kwa nasema, ndio maana mimi ukisikia nyimbo yangu nimesema kuna watu ambao wanavamia vitu ambavyo hawajui.
Hawajui.
Kwa sababu kama wewe umejitolea kuwa kuna nini kufungua media, support muziki. Kama utapata pesa, utapata huko mbele. Sio kwa sababu naanza leo, bana mimi nataka nipate pesa leo leo, haiwezekani.
Okay.
Hata ukiangalia na watu ambao walianza muziki wakina nani wao, hao wasanii wakubwa ambao tunawajua, hawakuanza muziki leo afu wanapata pesa kesho.
Sasa wewe kwani nikuulize, muziki umeshaanza kukulipa tayari? Maana tukiwaona kwenye mitandao mnatitisha bwana.
Na mimi nitakuwa ni mwongo bana. Muziki labda nifanye collab na mtu anilipe hapo sawa. Lakini nikisema eti muziki umeanza amna, nitakuwa nadanganya.
Okay.
Yeah.
Na vipi wewe unaamini kwenye bifu ama kiki? Kwamba mziki wako ndo unaweza ukatoboa ama?
Amna, mimi siamini kwenye beef au kiki. Lakini sasa kwanza unajua bwana, mimi kuna sijui kama wenyewe mliwahi ona kuna msanii alidisi wasanii wote wa Ruvu, sijui kama mliwahi kuona hiyo.
Golden Lunda huyo.
Sio Golden Lunda, achana huyo Golden Lunda.
Yupi huyo?
Kuna msanii sasa Golden Lunda ni msanii bwana. Kuna msanii mmoja hivi nani ule?
Kwa hivyo Golden Lunda kaa akijua kwamba si chochote yeye pale alipo.
Wala kuna watu ambao wanaweza shtua ule ashtu. Kuna msanii sijui anaitwa nani ule. Aliwahi kudisi, lakini nafikiri kwa zamani sana. Aliwahi kudisi wasanii wao wote hapa Ruvu.
Wa Louisville. Alikuwa akidisa akisema kwamba hamwezi ama?
Yeah, kwa sema mambo ya unajua mambo ya ni kama mimi naweza nikaamka leo nasema mimi nataka niamue kudisi mtu na mdisi tu. Unajua kila mtu anakuwa na maoni yake kwenye mziki wake. Na ndio maana nikasema mimi mziki wa bifu amna, siamini kama inabidi uwe na bifu na mtu ndio utoboe.
Yeah, lakini mziki wa hip hop unatakiwa kuendana na ubabe.
Sasa mziki wa hip hop unakuwa hivi, unajua maana mimi nachoelewa mimi. Ndio maana kweli nakuwa nasema mimi niko tofauti na wenye kusema kweli. Tukitoa nani tuseme hapa tuseme nani mimi mziki tuseme tutoe nani tutoe sijui nilikuwa nataka nisemeje. Basi tu ila mziki sio lazima kuwe na beef na mtu ndo unafanikiwa. Mziki wa hip hop, yes naelewa. Mziki wa hip hop ni hip hop, mziki wa hip hop ni changamoto.
Mziki wa hip hop kutoka naona wakina Tupac Shakur na wengine wasanii wa hip hop